Ili kuepuka au kupunguza madhara ya kiafya yanayoweza kuletwa na mvua kubwa au mafuriko, Wizara ya Afya inatoa rai kwa wananchi kuchukua tahadhari zifuatazo wakati wa mvua kubwa au mafuriko. Watahadharishe watoto na watu wengine kukaa mbali na mitaro ya maji, nguzo za umeme, nyaya za umeme, kuta za nyumba na maeneo mengine hatarishi. Usiruhusu watoto kucheza ndani au karibu na maji ya mafuriko. Kaa mbali na maji ya mafuriko. Usijaribu kuogelea, kutembea au kuendesha gari kwenye maji, kwani ni vigumu kutambua hatari au nguvu ya maji. Weka vizuiaji maji, mfano mifuko ya mchanga kwenye ukuta wa nje wa nyumba na maeneo ya wazi ya ukuta, ikiwemo kwenye milango. Lakini usipange mifuko ya mchanga kwa kuegemesha katika kuta za nyumba yako, kwani kutaongeza shinikizo katika ukuta na kusababisha ukuta kuanguka. Zima swichi kuu ya kuingiza umeme. Ondosha vifaa vyote vilivyounganishwa kwenye soketi za umeme. Na tafadhali usishike vifaa vya umeme kama umeloa. Epuka nyaya za umeme zilizoanguka. Msaidie jirani yako kwenye dharura. Fuatilia utabiri wa hali ya hewa ili kupata taarifa za hali ya hewa kwa wakati na kuchukua tahadhari stahiki.
Ujumbe huu unaletwa kwako na Wizara ya Afya kupitia Idara ya Kinga, sehemu ya elimu ya afya kwa umma na Chama cha Viziwi Tanzania CHAVITA, kwa kushirikiana na Shirika la Afya Duniani WHO.